मैं अजीब जरूर हूँ
Yes, kutoka Usafini ama WCB ukipenda, tunao video ya Mtaalam, track namba 1 kwenye album ya The Definition of Love by Mbosso.
नहीं हो।
Hii ni video review ya Mtaalam by Mbosso na mimi ni Mr.
मैंने तुम्हें से बात करते हुए सुना तो
MRAFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Karibu.
मैं डर गई हूँ कहीं।
Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu tena katika video review nyingine kutoka hapa Bonavisha Production. Katika video review hii nitagusia mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kile kitu kinachokufanya usitoe jicho lako katika kila video anayotoa Mbosso, na jambo la pili ni ufundi ulioniacha hoi katika video hii ya Mtaalam by Mbosso. So ni kuomba utazame video review hii mpaka mwisho. Tuanze na kile kinachokufanya usitoe jicho lako kwa Mbosso katika kila video anayoiachia. Ni kweli usiopingika kwamba Mbosso ni moja kati ya wasanii tulionao hapa Tanzania waliojitengenezea brand zao kuanzia aina ya utunzi mpaka performance ya kwenye video. Asilimia kubwa ya video zinazotoa Mbosso huwa zinafanana, yani kiufupi ni rahisi sana kutabiri videos za Mbosso hata kabla ya kuzitazama. Kwa mfano mimi huwa najua kabisa lazima ndani ya video ya Mbosso kutakuwa na video vixen mmoja mkali sana, kutakuwa na maua maua ama majani majani, ili mradi tu rangi za kijani ziwepo nyingi nyingi ndani ya video. Lakini pia huwa najua namna Mbosso atakavyocheza na video vixen wake, lazima watazamane machoni kama unavyojionea hapo. Kwa mliotazama videos nyingi za Mbosso mtakubaliana na facts nilizozitaja hapa. Sasa licha ya kwamba videos za Mbosso huwa zinatabirika, naweza kusema zinapendeza siku zote na hazichoshi kutazama kabisa. Moja ya sababu huwa ni smile anayoweka Mbosso katika kila video yake anayoitoa. Always kuna ile smile ambayo Mbosso huwa anaionyesha katika kila video, na hakika hufanya video zake kuonekana mpya kila wakati. Jambo la pili linalokufanya usitoe jicho lako kwenye video za Mbosso ni uchaguzi wa locations. Kuna vitu tayari tushafahamu lazima viwepo kwenye video za Mbosso. Kwa mfano, tunafahamu kabisa video za Mbosso lazima zitakuwa na swimming pool, kama sio swimming pool basi kutakuwa na bahari ama mto. Pia tunafahamu lazima pawepo na maua ama ukijani ukijani wa aina yoyote ile. Lakini kila mara tunapotizama video zake tunaziona ni mpya na hazichoshi kutazama. Sababu kubwa ikiwa ni matumizi ya locations tofauti tofauti. Kuna videos za Mbosso zimefanyikia mbugani kwenye hifadhi za taifa, kuna videos zimefanyikia jangwani, kuna videos zingine kafanyia kwenye mashamba ya chai na zingine kwenye mahoteli na majumba makali kama hii ya Mtaalam. Matumizi na chaguzi ya locations kama hizi ambazo binafsi naamini ni za gharama kubwa sana zinamfanya Mbosso kutizamika vilivyo katika kila video anayoiachia. Jambo lingine ni swaga za Kihindi. Wote tunafahamu kwamba Mbosso ana nickname ya Muhindi wa Kusini, title inaendana vilivyo na aina ya muziki anaofanya. Katika kila video yake Mbosso huwa anapita either na mavazi ya Kihindi ama miondoko ya Kihindi ama vyote kwa pamoja. Naweza kusema kibongobongo, Mbosso ndio Shah Rukh Khan wetu bwana. Sidhani kama kuna mwingine. Hii inatufanya tutizame video zake kila anapozitoa bila kuchoka, kwa sababu swaga kama hizi anazo yeye peke yake. Zipo sababu nyingi sana zinazotufanya tutizame videos za Mbosso tena na tena. Ni kitu gani kingine kinachokuvutia zaidi katika videos za Mbosso? Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comments. Tuhamie kwenye ufundi wa director Kenny katika video hii ya Mtaalam. Binafsi kuna shots zimeniacha mdomo wazi. Najiuliza director Kenny na wenzake walitoa wapi mawazo kama haya. Ninachokiongelea hapa ni hii shot ya nusu Mbosso akiwa kwenye paa na nusu video vixen akiwa kwenye floor. Hiki ni moja kati ya vitu nitakavyovikumbuka zaidi kuhusu video hii ya Mtaalam. Umaridadi wa kushuti kipande kama hiki unadhihirisha ni kwa namna gani watu wana hamu ya kutengeneza videos nzuri zenye kutizamika sehemu yoyote duniani. Ase pongezi kwa director Kenny na timu yake ya Zoom Extra, wanaendelea kudhihirisha kwa Watanzania umahiri wao wa kufanya mambo mazuri kila siku. Unaweza kuniandikia pia ni kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye video hii ya Mtaalam by Mbosso hapo chini kwenye comments. Tambua ya kwamba chaneli hii ina Dina Music Video Reviews. So ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Unaweza kutufollow Facebook pamoja na Instagram, tunapatikana huko pia kwa jina moja tu la Bonavisha Production. Shukrani kwa kutazama hii. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Ciao.